Hatua ya kuwaita peke yake ni moja ya kuonesha kama kulikuwa na matatizo, tuanze upya kuipeleka nchi yetu kumsaidia rais kwenye azma yake ya nchi ya viwanda. Ana bila viwanda nchi haiendi, lakini development vile vile iende in parallel with conservation.
Mwekezaji hatoi takwimu na taarifa za msingi kwa mtaalamu elekezi ili aweze kuandika andiko linaloendana na kanuni na sheria. Mtaalamu elekezi akiisha maliza kuandika analileta NEMC. Kazi kubwa ya NEMC ni kuthibitisha kwa niaba ya serikali kwamba sheria zote zinazoelekeza uwekezaji ambao mwekezaji anaufanya zimefuatwa. Kwa lazima atakagua huyu mtu haki ya ardhi anayo, hati zake anazo, na je, ziko kwenye jina lake? Utakapoleta hati ya ardhi ambayo jina haliendani na jina la mradi, kuonyesha kwamba umelimiliki rasmi, kwa vyovyote NEMC atakuandikia barua kwamba bwana kuna hili andiko, hebu ongeza takwimu tuthibitishie. Hapo ndipo panapochelewesha maandiko ya tathmini ya athari kwa mazingira.
Mazingira ya biashara yakiboreka, biashara ndiyo kodi na kodi ndiyo maendeleo. Kwa hiyo mazingira yakiboreshwa, biashara vikafanyika vizuri na uwekezaji ukafanyika vizuri, tutapata mapato ya kutosha kama serikali na tutaendeleza watu wetu kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwamba kuna hii concept ya green solutions kwamba tufike mahali sasa hata sisi watu wa mazingira tuhakikishe tunazingatia sana hizi tuseme kwamba utatuzi wa matatizo ya mazingira kwa mifumo ya kijani au kwa utaratibu wa mifumo ya kuhakikisha kwamba ile hewa ya ukaa inazidi kushuka. Yaani tuwe na teknolojia ambazo zinazingatia hilo, ziwe ni environmental sound technologies ambazo zinahakikisha kwamba tunawekeza kwa kutumia teknolojia za namna hiyo, na kwamba hata mifumo hii ambayo tunaiweka ya utoaji wa hati tuzingatie hayo mambo, kwa sababu huo ndio uchumi wa leo, ndio uchumi wa kileo na ndio uchumi ambao ni competitive.